Tabora, karibu Toronto.
Toka Jumatatu mpaka leo sijauza hata 100, na nilikuwa na mpango kesho niende kwenye biashara yangu nirudi kama kawaida. Wengine tuna mikopo, tuna familia, hapa nakunywa chai nalipa, yani hapa natumia akiba yangu mpaka imeshaelemewa na imeisha.
Kama mkurugenzi ambaye ndo alitoa hizo siku tatu wote, wito wangu mimi naomba hatima yake iko vipi? Tuendelee kufanya kule au turudi huku kote kwa pamoja, au yeye anafikiria vipi?
Upangaji na urasimishaji wa maeneo mahususi kwa ajili ya wafanyabiashara ndogondogo maarufu kama machinga katika halmashauri zote hapa nchini ni miongoni mwa maagizo maalum ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Pamoja na changamoto mbalimbali zinazojitokeza katika utekelezaji wa agizo hili, halmashauri ya manispaa ya Tabora ipo katika hatua za mwisho katika kukamilisha zoezi hili baada ya kujenga vibanda zaidi ya 500 vilivyopo nyuma stendi mpya ya mabasi yaendayo mikoani. Jambo kubwa hapa ni kutaka kujua ni machinga wa aina gani hasa wanapaswa kuingia katika vibanda hivi.
Machinga wanaotakiwa kwa sasa, haina maana kwamba wengine hawatakiwi. Wanaotakiwa kwa sasa na ambao wako kwenye orodha ya mahitaji ya hapa ni wale ambao walioguswa na maelekezo ya serikali kwa sasa kwamba wapo juu ya mtaro, wapo mbele ya maduka ya watu, wapo kwenye njia watembea kwa miguu na wamejenga vibanda vyao kufanya biashara zao mbele ya taasisi. Kwa hiyo wengine wote wanaokuja na kuzungumza baadhi ya maneno ni wale wengi wasiojua utaratibu, wakifikiria kwamba eneo hili kwa sasa ni la wamachinga wote wa Tabora Manispaa. Kwa hiyo nimelazimika kutoa ufafanuzi huo ili kwa kutumia nafasi hii sasa machinga wa Tabora waelewe na kufahamu kwamba kumbe kuna utaratibu na sio kila machinga kwa sasa anapaswa kuingia eneo hili. Atakuja kwa utaratibu mwingine wa baadaye utakaokuwa umeshirikisha pande zote mbili kama ilivyo taratibu. Jambo hili linaendeshwa kwa maana ya taasisi ya kimachinga pamoja na upande wa serikali.
Kupitia zoezi hili, wapo walioitikia agizo la mkurugenzi na kutoka katika maeneo yaliyokatazwa na kuleta bidhaa zao katika eneo hili, lakini changamoto kubwa wanayokumbana nayo hapa ni kwa wale wenzao ambao mpaka sasa bado wanaendelea na biashara zao katika maeneo yasiyoruhusiwa.
Jumapili kuamkia Jumatatu tulipewa taarifa na viongozi wetu, jamani wote natakiwa muhamie makazi mapya kule. Tumekuja hapa lakini tumejikuta tuko peke yetu. Kila tukisubiria hamna. Huku tunapanga biashara kuanzia asubuhi mpaka tunaanua, hamna mteja kuja kuuliza hii shilingi ngapi, hamna. Tunavumilia, tunakunywa chai, mama ntilie tunabidi tuwapa sound tu. Kesho tunao tena hapa hapa. Kila tukiuliza uongozi, jamani sasa hatima inakuwaje? Oh, kesho tunapiga ambush, wanakuja, hatua ya mwisho hawaji. Tunapanga, tunaanua bila mteja wa aina yoyote kuja kuuliza uongozi. Hii ni siku ya 4 sasa. Tumechoka na sisi tumeona sasa kwa nini tujitoe mwanga peke yetu? Kesho tulikuwa tumepanga turudi na kwenye maeneo tukafanye biashara zetu, ili siku jalama litakapoanza basi turudi wote kwa pamoja. Sasa kauli yangu kwa mkurugenzi, kama mkurugenzi ambaye ndo alitoa hizo siku tatu wote, wito wangu mimi naomba hatima yake iko vipi? Tuendelee kufanya kule au turudi huku kote kwa pamoja, au yeye anafikiria vipi?
Kwa mujibu wa taarifa kutoka kwa mwenyekiti wa shirikisho la Umoja wa Machinga Tanzania mkoa wa Tabora, hakuna uhujumu wowote uliofanyika katika ugawaji wa vibanda hivi.
Kwa hiyo utaratibu uliopitishwa kuokota wa kupata kibanda ulikuwa ni wa kuogota ile kuponi. Ukishaipata, waliandaliwa watu wa kuweza kutoa maelekezo katika miongoni mwa wajumbe wa kamati, wanakupeleka kwenye banda lako, unaoneshwa.
Pamoja na utaratibu huu, Akida Masudi anasikitishwa na namna biashara yake inavyodorora kutokana na ukweli kuwa bado wamachinga wengi wanakaidi agizo halali la serikali la kuingia katika vibanda hivi.
Toka nimefika hapa sijauza hata 100, leo siku ya 4. Ikiwemo wafanyabiashara wenzangu tunafanya nao kazi mtaa mmoja, wote wamegoma, wapo kule wanafanya biashara zao kama kawaida. Maagizo ya kuja hapa, viongozi wetu wa machinga ndio walituelekeza tuje hapa. Bana sio kuwepo hapa kwenye eneo lake siku ya Jumatatu ananyang'anywa banda. Mimi Jumatatu asubuhi nimeamkia hapa, toka Jumatatu mpaka leo sijauza hata 100, na nilikuwa na mpango kesho niende kwenye biashara yangu nirudi kama kawaida. Wengine tuna mikopo, tuna familia, hapa nakunywa chai nalipa, yani hapa natumia akiba yangu mpaka imeshaelemewa na imeisha. Nawaeleza viongozi wangu wote wa mkoa kuhusiana na hili swala la hapa.
Wawalete wote kwa pamoja. Sisi kukutuleta fungu fungu hivi tutakata mitaji. Nikiuza huu mkoba hela yote inafikia kwenye kuila, siwezi kurudisha tena huu mkoba. Lakini tukija wote hapa, maana wateja ambao wapo kule Salimini ambao nilikuwa nawauzia huduma zote wanazipata kule kule, huko hawezi kufika. Lakini tukija wote kwa pamoja hapa watatufuata tu wateja huku. Kwa hiyo yani huku kama vile niko store.
Katika moja ya mikutano yake na waandishi wa habari kuhusiana na mafanikio ya mwaka mmoja wa Rais Samia Suluhu Hassan, mkurugenzi wa manispaa ya Tabora Peter Maiga Nyanja anakiri kuwa tayari wamekamilisha ujenzi wa vibanda 541 maalum kwa wafanyabiashara wadogo maarufu kama machinga.
Tumeshatengeneza vibanda zaidi ya 541 ambavyo sisi tumewaweka ndugu zetu machinga wanaofanyia kazi kando kando ya barabara, ambao sasa tunawapanga kwa ajili ya kupata sehemu ya kufanyia kazi. Kwa hiyo ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais, na kwa sababu anataka sekta hii muhimu ya machinga iweze kutambulika, na kama serikali sisi kama manispaa ya Tabora tayari tumetekeleza agizo lake na tumeshatengeneza vibanda, tumeshawapatia eneo na utekelezaji uko katika hatua mbalimbali.
Sisi tumetia agizo la serikali siku ya pili tu baada ya kutoa tamko tuhamie huku, tulikuja tulitii, nikawa mtu kwanza nikavunja na kibanda kwa nini nimelipenda swala hili na niunga mkono serikali, nikahamia huku. Wengi mnafahamu banda langu lilipo la thamani lilikuwa. Sasa cha kushangaza, mkurugenzi akaniambia Jumatano zoezi la kuhamia huku litakuwa limeshatimia, nitawatoa kwa namna yoyote watu waje huku. Kiukweli inasikitisha kwa viongozi wangu machinga, mnanisikitisha kweli, hasa mwenyekiti. Nyinyi mnajua waliopewa vibanda huku kuna watu hawana vibanda, wanahangaika pa kufanyia biashara, wapewe vile vibanda watu barabarani wauze, wale wengine wapewe vibanda watolewe. Yangu ni hayo.
Yule anaulizwa, wewe una banda? Sina. Kama unalo, kama utaki ondoka, apewe mwingine. Watu wana shida na mabanda, na watu mabanda yalikuwa zaidi, watu tumeandikisha zaidi ya watu 1000, lakini mabanda yaliyopatikana machache, lakini umeshapewa, unataka nini kule baba? Tunaomba viongozi mkazie mkazo wale watu wote waliopo kule, hataki huko akae huko huko, afukuzwe, akatajua mwenyewe pa kwenda. Kapewa banda, hataki kuja kukaa, wengine wanahangaika hawana banda.
Ikumbukwe kuwa utekelezaji wa jambo hili si takwa la Shirikisho la Umoja wa Machinga Tabora, bali ni agizo la Mheshimiwa Rais kwa watendaji wa halmashauri zote hapa nchini. Hivyo wanaiomba serikali pasipo kutumia nguvu wala mabavu kuhakikisha wale wote waliopatiwa vibanda hivi kwa kufuata utaratibu wanahamia katika maeneo yao na kuendelea na biashara kama kawaida.
Shirikisho la Umoja wa Machinga halina mamlaka ya kumwondoa mtu barabarani. Tunapotoa rai, ina maana kwamba tunazidi kuwakumbusha na kuwaeleza machinga wetu, maana hili jambo la eneo, kwa bahati mbaya sana wasiojua historia ya machinga, sio jambo la serikali. Hili jambo la kutengewa maeneo ni jambo la wamachinga. Tuliliomba hili mkutano mkuu wetu wa kwanza wa kikatiba 2018. Kwa hiyo hoja ya kuja eneo la machinga ni uhitaji wa wamachinga wenyewe, na serikali ikiamua kuchukua hatua zake inazostahiki, tutakuwa tayari kukubaliana nayo, kwa sababu ndio lengo letu sisi machinga kuwa pamoja, ni ajenda yetu ya muda mrefu.
Kwa hiyo pointi ya msingi ni kwamba tunawaomba huu ujumbe ufike hata kwa uongozi, kwa ni mkurugenzi, ni mkuu wa wilaya, wote kule watoke, asibaki mtu akubembeleza kwamba kama hataki banda sio, wote wameandikishwa pole, wote wana mabanda pale. Mimi niko Salimini, asilimia karibu 90 wana mabanda wote, na hata ambao hawataki kuja kwa mabanda wote.
Hebu teueni siku basi, kama ni kesho, kama ni kesho kutwa. Jamani, zoezi la kuwagaia watu wote ni leo. Mimi na imani watu wote watakuja huku, lakini mnaweka uzito kwa sababu wengine wanabaki kule. Hata si wenye banda ukija huku kuna wengine wamebaki kule, biashara zetu zinafanana. Malizeni kama jamani, njooni leo tunamaliza kila kitu, malizeni kila kitu, watu wote watakuja jamani.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.